Kusema kwamba kule kazini kuna moja mbili tatu, unakuta wanabeza, lakini kwako mlipo imekuwa kinyume. Mimi nikupongeze, uendelee na tabia hii kutuunga mkono. Asante sana. Sambamba na hilo, labda niwaambie hivi au wako, cha kwanza nafikiri wataenda kupata mafao muda sio mrefu, na wengine wamediriki kusema sisi tuko pale ofisini tunapata kesi nyingi kwa wenzetu wanaoenda kustaafu au waliostaafu. Ukishapata zile fedha, yale mafao yako, naomba uyatumie vizuri, yatumie vizuri, ikiwezekana kabisa. Sasa hivi utakuwa unapata simu nyingi sana, pengine simu za kutaka kuazima fedha. Sambamba na hilo, wamejitokeza watu mbalimbali, wamekuwa matapeli. Kama alivyosema mwalimu mmoja hapa, nimempenda sana alichokisema, kwa sababu tunapata kesi nyingi, unakuta waliostaafu walishapata hayo mafao, lakini wanapata simu nyingi. Zile simu unakuta labda mtu anajitambulisha kwamba hapa ni TAMISEMI au hapa ni mkoa au hapa ni wilaya, tunataka labda namba zako za siri, ulipata kiasi gani? Wanajifanya hivyo. Naomba muwapuuze watu kama hao. Kama ukiona umepata simu za namna hiyo, basi wasiliana na vyombo vya usalama, pengine waweze kutafuta zile namba na kina namba. Inawezekana watu kama hao wapo jirani nyumba ya tatu, wanakufahamu kabisa kwamba huyu mama au huyu mfanyakazi alistaafu wiki iliyopita na ameshapata chochote. Kwa hiyo naomba muwe makini, na wewe baba, naomba msaidie mama, kwa sababu saa hizi anatoka maisha ya utumishi anarudi kule kwenye jamii. Kwa hiyo atakuwa anazoea taratibu zile yale maisha ya jamii. Kwa hiyo naomba mfariji, uwe jirani naye. Sambamba na hilo, sasa.